Faslun fi ahkami alwaqf, hii ni faslu katika Hukmu Za Waqfu. Walwaqfu jaizun bi thalathi shara'it, waqfu ni wenye kujuzu kwa masharti matatu. An yakuna mimma yuntafa'u bih, ni kuwa wakfu ni katika vile ambavyo hupatwa manufaa kwavyo, ma baqai ainihi, pamoja na kubakia dhati yake. Kwa hiyo huwezi kutoa wakfu wa ugali, kwamba mimi natoa wakfu huu ugali wangu tutaula sasa hivi utaisha, basi. Nitoa mfano tu, kitu ambacho chaisha mara moja, huwezi kusema umekitoa wakfu, sema nimetoa sadaka. Wa yakuna ala asli mawjudin wa far'in la yanqati', na kuwa umewekwa huo wakfu, na kuwa umewekwa juu ya asli, au uko ni wenye kuwekwa juu ya asli yenye kupatikana na tanzu isiyokatika, na kuwa huo wakfu umewekwa juu ya asli yenye kupatikana, yule maukufu alayhi yupo. Usiseme kwamba nimeweka wakfu huu kwa watoto watakaozaliwa mwaka 2050. Wako wapi? Hawapo sasa hivi. Kwa hiyo katika asli ambayo ni maujud, wa far'un la yanqati, wa far'in la yanqati, na far'u ambayo haitindiki, haikatiki. Sawa? Kwa maana kwamba mfano nimeweka nyumba hii wakfu kwa tulabu ilm, sawa, watatumia, kisha kwa mafakiri, au kisha kwa yani, ukataja faru nyingine ambayo haikatiki bado itaendelea kuwepo, sawa. Au nimeweka wakfu huu kwa ajili ya mtoto fulani atakayezaliwa wa fakiri fulani, sawa. Hapa itakuwa wakfu huu au ule mawqufu alayhi ni munqati, imetindika, umekatika. Wala yakuna fi mahdhurin, na kutokuwa wakfu ni katika kitu chenye kuharamishwa, na kutokuwa au usiwe wakfu katika kitu chenye kuharamishwa, kwa maana hicho kitu chenyewe ni muharraman shar'a, isiwe namna hiyo. Kitu cha haramu kama nini? Haitasihi kuweka wakfu wa kuliimarisha kanisa, kwamba wakfu huu nimeutoa kwa ajili ya kanisa, sawa. Lazima pawe na makusudio ya qurba lillahi tabaraka wa taala katika njia zilizokuwa sahihi, Pasipatikane kwa ajili ya maasi, sawa. Wa huwa ala ma sharata alwaqif, na huo wakfu utakuwa juu ya vile alipotoa sharti, aliposhurutisha waqif, yule aliyetoa wakfu vile vile, sawa. Katika masharti yake ni haya: min taqdimin au ta'khirin, katika kutanguliza au kuchelewesha. Kwa mfano, mimi nimeweka wakfu huu kwa watoto wangu, kisha wajukuu, kisha vitukuu, baada ya vitukuu vilembwe, baada ya vilembwe vilimbwekeza, sawa. Alafu baada ya vilimbwekeza visukurunya, kisha vining'ina, alafu kitanamvi, alafu kiotajua. Endelea tu, watoto wajukuu wanaweza endelea kuzaliwa. Kiswahili hicho. Kuna mpaka kitanamvi mwisho mwisho huko. Sasa wewe ukamtanguliza huyo kitanamvi juu ya kisukurunya mathalan, haifai, sawa. Kwa hiyo takdimu na taakhiri haitafaa, au taswiya, au kufanya sawa, au tafdhili, au kufadhilisha. Yeye mwenyewe ashaona kwamba watu fulani wapewe zaidi, wewe ukafanya tofauti, ukawapa sawa, sawa, kwamba huu wakfu utahudumia msikiti fulani na msikiti fulani, hii pesa au mali itakayopatikana hapa Itakwenda kwenye msikiti fulani. Huu msikiti fulani huu upewe 60% ya wakfu huu, sawa, na msikiti ule mwingine upewe 40%. Wewe ukafanya kinyume au ukafanya sawa, haitafaa. Ndio maana akasema wa huwa ala ma sharata alwaqif min taqdimin au ta'khirin au taswiyatin au tafdilin. Amezungumza hivi kwa ufupi katika swala la waqf. Faslu fi bayani alhiba, hii ni faslu katika kubainisha hukumu za hiba, kutoa zawadi. Wa kullu ma jaza bai'uhu jazat hibatuhu, na kila kilichojuzu kukiuza kutajuzu kukitoa zawadi. Wala talzamu alhiba illa bilqabd, na hiba haitalazimu isipokuwa kwa kupokea. Ukishampa mtu, bwana, nimekuletea zawadi hii, saa ni yako, lakini hujampa, ukawa bado wewe uko nayo mkononi, kwamba basi bwana, sikupi tena, sawa, lakini haya, asante bwana, kashaipokea. Kakaa baadaye, bwana, ile saa yangu nipe bwana, nimekuletea zawadi, lakini naona mimi bado mwenyewe naitaka. Yule ana haki kwamba lete pesa nikuuzie, sababu ni yake tayari, kashaipokea. Wewe una haki ya kumdai, eh? Na wewe ni al-aidu ala hibatik, na hilo ni jambo lisilofaa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama amelipigia mfano mbaya kabisa kwa yule mtu ambaye anarudi kwenye zawadi yake. Al-aidu fi hibati kalkalbi yaqiu, ha? Yule mwenye kuirudia ile zawadi yake, hiba yake aliyoitoa, ni kama mbwa anayetapika, thumma yaudu fi qai'ihi, kisha akayarudia matapishi yake kama yala. Ndio wewe ulivyo, kama mbwa anayekula matapishi, sawa. Huo ni mfano kwa utaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, na lafdhi hili la Imam Muslim. Anasema wa idha qabadaha almawhubu lahu, atakapoipokea ile hiba yule aliyepewa, lam yakun lilwahibi an yarji'a fiha, haitafaa kwa yule mwenye kuitoa zawadi kurejea katika hiyo hiba, illa an yakuna walida, isipokuwa akiwa huyo aliyetoa zawadi ni baba, ni mzazi. Umetoa zawadi yako mpa mtoto, baadaye akamwambia leta zawadi yangu, sikupi tena. Hata kama baada ya siku mbili, baada ya siku tatu, baada ya mwezi ukampokonya, kwa sababu wewe ni walid, una haki maalum, sawa. Far'un wa idha a'mara shay'an, na atakapokitoa kitu kwa umri. Wa idha a'mara shay'an, lazima mfahamu ibara hizo, eh? Wa idha a'mara shay'an, na akikitoa kitu kwa umri wake, au arqabahu, au alikingojeza mauti, alikingojezea mauti. Kana lilmu'mar, kwani mu'mar, kana lilmu'mar au lilmurqabi waliwarathatihi min ba'dihi, kinakuwa kitu hicho ni cha yule aliyepewa kwa umri na ni cha wale warithi wake baada yake. Bwana, nimekupa nyumba hii, umri wako ni yake. Sasa mnaambiwa a'mara, sawa. A'mara inakuwa ni ya yule aliyepewa kwa umri wake. Kana lilmu'mari, kinakuwa kitakuwa ni cha yule aliyepewa kwa umri wake, au lilmurqabi, au yule aliyengojezewa mauti, waliwarathatihi, na ni cha warithi wake, min baadihi, baada yake. Cha warithi wake nani sasa? Sasa wamwambia mtu wewe kaa hapa kwenye nyumba hii mpaka kufa kwangu, inakuwa katika sura hiyo. Wanamwambia kwamba mimi nitakupa nyumba hii, itakuwa ni yako muda wa kuwa mimi niko hai. Nikifa mimi, ukifa wewe kabla yangu, sawa, ukifa wewe kabla yangu, nyumba hii itarudi kwangu. Nikifa mimi, sawa, kabla yako, nyumba hiyo ni yako. Inaambiwa arqabahu biumri au arqabahu, amemgojelezia mauti. Sasa huyu aliyetoa akamwambia mwenzake, nimekupa nyumba hii uishi, ikiwa wewe utakufa itarudi kwangu. Nikifa mimi, Mbele niliyetoa, nikifa mimi niliyetoa, nikifa mbele mimi, sawa, nyumba hiyo yako, basi itakuwa ni yake huyo mtu na vizazi vyake watarithi. Nimekupa nyumba hii ukae maisha yako, akakaa maisha yake, akiifa ni warithi wake. Sawa. Watu wangejua sheria hizi, mizozo mingi ya ardhi ingeipotea. Sawa, sababu miji mingi imekuwa kwa watu kupeana. Wageni wanapokuja tuona ni faida kwa wageni waje ili mji wao ukue na maisha yao yatengemae. Kwa akija mtu, jamaa yetu mpe ardhi na huyu mpe katika shamba hili mkatie hapa, watu wapeana wapeana, mara mji umekuwa mkubwa, wote wakawa wenyeji. Kuna waliotangulia na waliokuja baadaye. Sawa, ndio faida hiyo. Sasa ukianza kuleta haya, tusiende sana huko. Faslu, sio fi ahkami luqta na nusu tayari, lakini nilikuwa napigania tufike na nusu, tuangalie tutaishia wapi, lakini pamebaki kipande kidogo tu, sawa, cha kumaliza mlango wa buyo. Sasa tumalizie. Sisi miadi yetu ni saa 3, lakini nilikuwa napigania tufike na nusu tusimame, lakini ndio hivyo, hakuna budi tena. Faslun fi ahkami luqata bifathi alqaf, nasoma fi ahkami luqata. Hii ni faslu katika hukumu za luqat. Idha wajada luqatatan fi mawatin au tariqin, mtu akipata kitu kilichopotea, akikikota, akikipata kitu kilichopotea, fi mawatin, katika mapori, au tariqin, au njiani, falahu akhdhuha au tarkuha, itajuzu kwake yeye kukichukua kitu hicho au kukiacha. Wa akhdhuha aula min tarkiha, na kukichukua kwake ni bora zaidi kuliko kukiacha. In kana ala thiqatin min alqiyam biha, akiwa ni mwenye kujiamini na kukisimamia. In kana ala thiqatin min alqiyam biha, akiwa ni mwenye kujiamini na kukisimamia. Ona kwamba kitu hiki naweza kukisimamia kwa uadilifu mpaka mwenyewe atakapojitokeza, kichukue. Lakini wajijua nafsi yako, mimi nikichukua hiki tatafuta matatizo hapa, sitaweza kukisimamia, kiache. Muona jifuko la pesa hizi, kizichukua hizi nitazila mimi, nitadaiwa mimi, itakuwa hivi, ziache. Lakini unajua kwamba naweza kuzitunza hizi nikatangaza vile inavyotakiwa katika sheria, basi zichukue, ni bora zaidi kuliko kuzichukua mtu mwingine akaziharibu. Sawa. Wa idha akhadhaha, na atakapokichukua kitu hicho, hiyo luqata, wajaba alayhi an ya'rifa sittata ashiya, kutapasa juu yake kujua vitu sita. Yani akitambue kile kitu chenyewe sasa kwa namna, kwa vitu sita. Wi'aaha, kwanza chombo chake kio katika chombo cha aina gani? Chombo chake ni cha ngozi au ni kitambaa au mfuko wa sandarusi au ni nini? Ajue wi'aa yake. Wa ifasaha, na chombo chake vile vile. Nasema ifasa kwa maana ya wi'a, lakini pia nasema na kamba yake kama ni mnyama. Wa ifasaha, na kamba yake. Wa wikaaha, na kifuniko chake, kama imefungwa kwa kifuniko gani au kwa kamba gani iliyofunga pale juu, ajue pia hivyo. Wa adadaha, na idadi yake, kama ni pesa ni shilingi ngapi. Wa jinsaha, na jinsi yake ni kitu gani, ni dhahabu au ni fedha, sawa, jinsi yake. Wa adadaha, na idadi yake. Wa waznaha, na wizani wake, ajue wizani wake ni kiasi gani, kama ni dhahabu gramu ngapi, ajue. Wayahfadhaha fi hirzi mithliha, na ahifadhi kwa njia ya wajibu, ahifadhi katika hifadhi iliyo mfano wake. Kama hiyo dhahabu yahifadhiwa wapi? Juu ya dari, store, kwenye kabati, umefahamu? Ikahifadhiwa huko. Kama ni baskeli utahifadhi wapi? Chumbani, store au wapi? Umefahamu?
Kama ni mbuzi au kondoo au ng'ombe utamhifadhi ndani chumbani, store au kwenye zizi. Kwa kila kitu kihifadhiwe katika hirzi iliyofanana nayo, fi hirzi mithliha, katika hirzi ya mfano wake. Thumma idha arada tamallukaha, kisha akitaka kukimiliki hicho kitu luqata, arafaha, atakitangaza sanatan, kwa mwaka mzima, ala abwabil masajidi, katika milango ya misikiti, sio ndani msikitini wala kwenye kipaza sauti cha msikiti, kwenye milango ya misikiti katika siku za Ijumaa, kwenye mikusanyiko ya watu, jamani, nimeokota kitu huko nje ya msikiti. Misikiti haikujengwa kwa ajili ya kutangaza vitu, sawa. Wa fil mawdhi'i alladhi wajadaha fihi, na mahali ambapo ameipata hiyo, amekipata hicho luqat, na katika mahali ambapo amepata hiyo luqat, kwenye mahali hapo, kama ni sokoni, kwenye mikusanyiko ya watu, katika mji. Sio sasa wewe umeokota kitu Unguja unakitangaza Pemba, wajua kwamba wale watu kule hawako huku, eh? Umeokota Dar es Salaam unatangaza Mwanza, jamani, sokoni nimeokota kitu. Wewe hutaki watu wakijue, hutaki mwenyewe aje. Tangaza pale mahali ulipookota. Kama utaweka siku hizi kuna utaweka kama ni usharekodi memory card, waweka pale, jamani, utangaza kabisa masaa yote, tangaza tu kwamba umeokota bidhaa, au kwenye redio au kwenye mitandao watangaza kwamba kuna mali uliyookota, aliyepotelewa na kitu chake akuone. Kwa hiyo akija atakuja kuelezea wiaa yake, ifasi yake, wikaa yake, jinsi yake, adadi yake, wazni yake, kama ni vitu ambavyo vina sifa hizo zote au baadhi ya sifa hizo, sawa. Thumma idha arada tamallukaha, kisha akitaka kukimiliki kitu hicho, arafaha sanatan, atakiarifisha, atakitangaza mwaka mzima, ala abwabi almasajid, kwenye milango ya misikiti, wa fil mawdhi'i alladhi, na mahali ambapo wajadaha, amekipata, fihi, katika mahali hapo. Fa in lam yajid sahibaha, asipompata mwenyewe, kana lahu, utajuzu kwake yeye, an yatamallakaha, kukimiliki kitu hicho, bisharti dhaman, kwa sharti ya kulipa. Kwa maana sasa ukijimilikisha itakuwa ni chako, lakini ukiwa ushatia nia kwamba mwenyewe akija nitamlipa kitu chake, sawa. Waluqata ala arba'ati adrubi, na hizo luqat ziko katika aina nne. Hizo mali zilizopotea ambazo zimeokotwa ziko katika aina nne. Ahaduha, moja yao, ma yabqa ala dawami, ni ile ambayo hubakia kwa muda mrefu, kama dhahabu, fedha, haiozi, haiharibiki, sawa. Fahadha hukmuhu, hiyo iliyotajwa ndio hukumu yake. Wathani, na ya pili katika hizi aina za luqat, ma la yabqa, ni kile ambacho hakibaki, yani kwa kudumu, kataami, sawa, kataami ratbi, kama chakula kibichi, yani kama vile tende mbichi oevu zile, yani tende tosa, sawa. Umeokota kapu la maembe, unasema nitahifadhi store mpaka mwenyewe aje mwakani. Utakuta maembe hapo, utakuta funza au utakuta mbegu, sawa. Kwa hiyo huwezi kuhifadhi. Kama ni chakula kilichoko kibichi, fahuwa mukhayyarun baina aklihi wa ghurmihi, yeye ni mwenye kupewa khiari baina ya kukila na kukilipa, kukigharamia, au baihi wa hifdhi thamanihi, au kukiuza na kuhifadhi thamani yake. Uza alafu weka zile thamani yake uzihifadhi pale, mwenyewe akija utampa thamani yake. Wathalithu, na aina ya tatu, ma yabqa biilajin, ni kile ambacho hubakia kwa kupatilizwa. Ili kibaki ni lazima kipatilizwe. Karutabi, kama vile tende rutab, tende tosa, sawa. Fayafalu ma fihi almaslahatu min bai'ihi wa hifdhi thamani, atafanya kile ambacho kuna maslahi ndani yake, kuuza, kukiuza, maslahi min bai'ihi, nayo ni kukiuza. Min itakuwa sio ya tab'idh, ni ya bayani jinsi, sawa. Fayafalu almaslaha, atafanya kilichokuwa na maslaha, min bai'ihi, nacho ni kukiuza, wa hifdhi thamanihi, na kuhifadhi thamani yake, au tajfifihi wa hifdhihi, au kuzikausha hizo tende tosa na Kuzihifadhi. Kama zabibu, tosa zile ukazi inab, yani ukazikausha ukazihifadhi, zinaweza kubaki kwa muda mrefu. Sawa. Warabiu, na aina ya nne, ma yahtaju ila nafaqa, ni kile ambacho kinahitajia matumizi. Ni kitu umekiokota lakini lazima ukigharamikie kwa sababu kinahitaji matumizi, kinahitaji nafaka. Kal hayawani, kama mnyama. Si kwamba utamchukua mbuzi au kondoo au ng'ombe umemwokota utamfungia chumbani akae humo miaka, hali hanywi, atakufa. Sasa itabidi ugharamikie, utafute mtu au wa kumchunga, wa kumsimamia, wa kumlinda, wa kumpa maji. Hawa wanyama wako aina mbili, wa huwa dharban, nao ni aina mbili. Hayawanu la yamtani'u binafsi, mnyama wa aina ya kwanza ambaye hawezi kujihami yeye mwenyewe, akiwa mwituni huko, akitokea mnyama yoyote mkali hawezi kujihami, kujitetea yeye, kama vile mbuzi alivyo, sawa, kondoo, ng'ombe hawezi kujihami, Fahuwa mukhayyarun baina aklihi wa ghurmi thamani, basi yeye ni mwenye kupewa khiari baina ya kumla na kulipa thamani yake, au tarkihi, au kumwacha. Watatawu'i bilinfaqi alayhi, kwa maana amwache awe naye, si kumwacha huko mtuni, amuokote, kishamuokota sasa anaweza kugharamika nini, akamle akisha akalipa thamani, akamchinja yule ng'ombe, alafu ng'ombe kama huyu thamani yake au 600,000, akachukua 600,000 akaweka pembeni, ya mwenyewe akija yeye akaile nyama ile, au amuache, sawa, asimchinje yule mnyama. Watatawu'i bilinfaqi alayhi, na kujitolea kwa kumpa matumizi, au bai'ihi, au kumuuza, wa hifdhi thamanihi, na kuhifadhi thamani yake. Lakini wakati wa kumpa matumizi, kama ni ng'ombe wa maziwa, man alayhi ghurmuhu fa alayhi ghunmuhu, sawa, yule ambaye pana juu yake gharama zake iko juu yake, falahu ghunmuhu, ni yake yeye ile faida yake. Kwa hiyo utakunywa maziwa kwa sababu wampa chakula, sawa. Lakini akizaa ng'ombe yule itakuwa bado ni wa huyo huyo bwana mwenye mali yake, si huyu aliyezaliwa si wako, sawa, ni wake. Kwa hiyo akija pengine wameshazalikana 20 wangapi, tutamwambia ndio hawa hapa ng'ombe wako, ng'ombe wako 20. Lakini nilipoteza mmoja tu, walizaana mpaka wakafika hivi, wote ni wake, Sawa. Wa hayawanu yamtani'u binafsi, na kuna wanyama ambao wanajikinga wao wenyewe kwa sababu, ima kwa sababu ya nguvu walizonazo, au kwa sababu ya mbio, au kwa sababu ya werevu walionao na ujanja, kama vile ngamia. Ngamia anaweza kujikinga mwenyewe kwa sababu ya nguvu zake. Mbwa mwitu hawezi kusogea kirahisi rahisi, akimuona tu atamuogopa mwenyewe lile umbile lake alivyo, sawa. Na mwingine kama sungura, sungura okotwi, mwache mwenyewe. Mwingine ndege, ukija hapo huyo kashapuruka kenda zake. Kwa hiyo anaweza kujihami kwa kupuruka kwake. Sungura anaweza kujihami kwa chenga zake na mbio zake. Tamu mtoke msikiti mzima hata amumkamati kirahisi. Katika sehemu ya wazi amumkamati. Mtachoka nyote, mtarudi nyumbani. Sawa? Fa in wajadahu fi sahara'i tarakahu, akimkuta katika mawanja huko, yani katika majangwa huko, katika mapori, atamwacha. Wa in wajadahu fil hadar, na akimkuta mjini, fahuwa mukhayyarun baina al-ashya'i thalathati fihi, basi yeye ni mwenye kupewa khiari baina ya vitu vitatu. Sawa, yani vile vitu vitatu vilivyotangulia pale nyuma, ambavyo nini na nini? Mambo matatu. Jambo la kwanza, ima umle alafu utalipa thamani yake, au usimle, sawa, umpe matumizi, umfuge, sawa, au umuuze uhifadhi thamani yake. Faslun fi ahkami al-laqit. Kuna luqata na al-laqit.
Laqit sana kuwa ni mwanadamu. Wa faslu fi ahkami al-laqit, sawa, anakuwa ni sabiyu mambudh, mtoto aliyetupwa huyo ambaye hana mlezi. Wa idha wujida laqitun biqari'ati at-tariqi, akipatikana mtoto aliyepotea katikati ya njia, fa akhdhuhu wa tarbiyatuhu wa kafalatuhu wajibatun ala alkifaya, kumchukua huyo mtoto na kumlea na kumpatiliza ni jambo la wajibu kwa fardhi kifaya katika mji huo. Lazima apatikane katika mji huo mtu ambaye atamchukua mtoto huyo ili amlee na ampatilize katika kukua kwake. Wala yuqarru illa fi yadin amini, wala hapatakubaliwa isipokuwa katika mkono wa mtu mwaminifu. Si kila mtu tuweza kuchukua mtoto nimemokota mimi, la. Serikali itaingilia kati, kama bwana mlete huyo mtoto, mpe mtu fulani, wewe fulani mlee. Pengine wajulikana wewe tabia yako ilivyo si nzuri, huwezi kulea, huna maadili, sawa. Fa in wujida ma'ahu malun, na ikipatikana pamoja naye mali, pengine mtoto aliyokotwa ana jifuko la pesa, ana mali, anfaqa alayhi alhakim, atampa nafaka mtawala, minhu, kutoka kwenye mali hiyo. Kwa yule mtawala ndio atakayechukua, kama ni mali yake itawekwa katika mahali maalum, kama sasa labda itawekwa kama benki hivi, au itahifadhiwa mahali, au itaingizwa kwenye biashara, alafu atakuwa anachukua kiasi, anatoa matumizi yake yule hakim, kwamba hii ya kununua nguo, hii ni ya chakula, hii ni ya kadha, hii ni ya matibabu, hii ni ya masomo, atatoa bali hakim, yani mtu wa serikali ndio atakayelisimamia jambo hilo. Wa ilam yujad ma'ahu malun, na kama haikupatikana pamoja na yeye mali, fanafaqatuhu fi baitil mal, basi matumizi yake yatatoka katika baitul mali, kwenye nyumba, kwenye hazina ya Waislamu, kutoka kwenye hazina hiyo, kwa matumizi yake moja kwa moja yatakuja kutoka huko. Bwana mtoto huyo kaa naye, matumizi yake ni haya, kila mwezi pesa yake ndio hii. Sawa, huo ndio utaratibu wa Uislamu. Faslun fi ahkami alwadi'a. Hii ni faslu katika hukumu za kuweka amana. Walwadi'atu amana, wadia ni amana. Wayustahabu qabuluha, na kuna suniwa au kunapendekezwa kuikubali. Mtu akija kwako, bwana, na mali yangu na kitu changu hiki nihifadhie, ni mustahabu wewe kukubali. Lakini kwa nani? Liman, kwa yule ambaye qama bil amanati fiha, kwa yule ambaye amesimamia amana katika kitu hicho. Wala yadhmanu illa bitaaddi, na wala hatalipa kama kitaharibika kitu hicho, kitapotea kitu hicho, kitaibiwa kitu hicho, hatalipa yeye illa kwa taaddi, kwa kufanya jeuri, isipokuwa kwa kufanya jeuri. Sawa. Wala wa qawlu almuda'i, na kauli ya yule mwenye kuwekewa amana. Wa qawlu almuda'i, na kauli ya yule aliyewekewa amana, yule ambaye amekabidhiwa ile amana, maqbulun, ni yenye kukubaliwa, fi raddiha ala almudi'i, kwa kurudisha kwake kwa yule mudi. Sawa. Pengine pametokea mzozo baina ya watu wawili, huyu aliyeleta amana yake amekwenda kulalamika kwamba yule bwana nimempa amana akae nayo, kitu changu nimempa akae nacho kama amana, hajanirudishia. Akaitwa kule kwa kadhi, ehe, ilikuwa mimi nimempa, nimemrudishia. Kisheria kauli ya yule muda mwenye kuwekewa amana yule, kauli yake itakubaliwa kwamba amerudisha, itatangulizwa juu ya kauli ya yule muda almudi. Sawa. Wa qawlu almuda'i maqbulun fi raddiha ala almudi'i, na kauli ya mwenye kuwekewa amana ni yenye kukubaliwa katika kurudisha kwake hiyo amana juu ya kauli yule, kurudisha kwake amana kwa yule mudi, yule aliyeiweka. Wa alayhi, na ni wajibu juu yake huyu almuda an yahfadhaha fi hirzi mithliha, kuihifadhi, kuichunga katika hifadhi iliyo mfano wake, kile kitu akiweke mahali panapo stahiki. Wa idha tuliba biha, na akitakiwa yeye kitu hicho huo wadia, falam yukhrijha, akawa hakuitoa, Falam yukhrijha, hakuitoa, ma'a alqudrati alayha, pamoja na kuweza juu ya kuitoa, hata talifat, mpaka ikikaharibika, dhamin, atalipa. Mwenyewe alitaka amana yake, bwana nimekuja nipatie kile kitu changu nilichokupa mwaka jana, mwezi uliopita, ujuzi. Nitakupa bwana. Nilikuwa aweza kumpa, lakini akaingia huku akatoka huku kwenda kuangalia kitu kimeharibika, atalipa. Kitabu al-faraidhi wal wasaya. Tuje kuanzia hapo insha Allah kwenye darasa yetu ya kesho. Sawa? Tuangalie tutamaliza. Tutamaliza insha Allah. Tunatarajia wakati wa darasa ya dhuha tumalize pale. Lakini kitu kikubwa cha kuzingatia ni uelewa. Jitahidini muelewe. Hilo ndio jambo kubwa sana. Dhibitini pale zile sehemu unazorakizi, mdhibiti hapo. Dhibitini kweli. Sawa? Kwa mjitahidi katika jambo hili. Masala ya fiqh katika dini ni jambo muhimu, na nyinyi mnajua umuhimu wake na mnajua malengo sisi ya da'wa yetu. Ni nashru al-ilmi sahih, ni kueneza ilmu sahihi. Na hivi vitabu ni vitabu vya Ahlus Sunna, vitabu vyetu. Sawa? Bidhaatuna. Sawa? Tutakiwa sisi tuvijue mahali ambapo pana muakhadha tuudhihirishe, masaili ya sawa sawa tuichukue, hivyo hivyo tufanye nashri katika mujtamaa wetu. Mambo yakienda namna hii biidhnillahi alkarim, watu wakawa na uelewa wa kutosha vitabu kama hivi vidogo, hivi vitabu vidogo vidogo bwana. Sawa? Ni vitabu vidogo sana, ni mukhtasarati, vitabu vya mwanzo kwa wanafunzi kusoma. Sikaona labda ni vitabu vikubwa vya elimu basi, la, vitabu vya mwanzo. Sasa mushkila ni kwamba hivi vitabu vya mwanzo watu wengi katika tulabu ilmu hawavijui au hawavipatilizi. Sasa huu ni mushkila kwetu, vipatilize tuvijue. Mtu akizungumza masala fulani kadha kadha, ushajua masala haya kwenye kitabu fulani na ibara hii maana yake ni kadha, masala haya hayako sawa, au hii ni kauli mu'tamad katika madhhab au la. Sawa? Haya madhhab ya Shafi'ia na hii ni kauli al-mu'tamad, au hii ni kauli marjuh, rajih ni kadha iliyo kwenye kitabu fulani. Sasa kuna shida gani? Sio unajua hivyo tu. Kwa hiyo watakiwa watu wafanye jitihada, watu wakipatiliza ndio ilmu yenyewe hiyo. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanakallahumma bihamdika wa ashhadu an la ilaha illa